Watoto mjini wanasema Taifa Stars kapewa mwamuzi mwenye nuksi kweli kweli, na asipokuwa makini baadhi ya nyota wake atawakosa kuelekea katika mechi zinazofuata. Ebana, ni kuwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hapo kesho kitashuka dimbani kutupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Niger, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku nchini Morocco kwenye uwanja wa Stade de Marrakech. Katika mchezo huo wa kundi E ambao ni wa kwanza, Stars licha ya kwamba itakuwa na kibarua kigumu ndani ya uwanja dhidi ya Niger. Mtihani mwingine ni mchezo huo kuamuliwa na refari Bekwasa Lotfi mwenye umri wa miaka 36, raia wa Algeria. Lotfi ni mwamuzi ambaye hana utani hata kidogo anapokuwa ndani ya uwanja, kwani suala la kutoa kadi kwa wachezaji ni jambo la kawaida sana kwake. Refari huyo katika mechi 10 za mwisho kuchezesha ametoa kadi za njano 62 na kadi nyekundu 3. Hivyo ni wazi mastaa wa Taifa Stars inabidi wawe makini katika dakika 90 za mchezo huo ili wasiweze kudhurika kwenye mechi ambazo zinafuata. Lotfi katika mechi moja ya US Monastir dhidi ya Etoile Sportive du Sahel alitoa kadi za njano 10 na moja nyekundu, na hiyo ndio inakuwa rekodi yake kubwa katika kugawa kadi nyingi kwenye mchezo mmoja. Kwa upande wa kadi chache ambazo anatoa katika mchezo mmoja, sio chini ya kadi 3. Alitoa kwenye mechi ya US Biskra dhidi ya CS Constantine na El Bahidh dhidi ya CS Constantine. Kwa hiyo hapo kesho mastaa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wanapaswa kuwa makini kweli kweli dhidi ya mwamuzi huyu ambaye yeye kutoa kadi ya njano ni kugusa tu kwa upande wake, na hata kukuzawadia kadi nyekundu nalo ni jambo la kawaida sana kwa upande wake. Hebana, hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa zaidi za kimichezo ni kuombe usiache kusubscribe.